A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-barrati al-muttaqin. Amma ba'd, ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika kikao chetu cha leo tutazungumzia baadhi ya i'tiqad za Ibn Taymiyyah ambazo kwamba zenye kukhalifiana na Qur'an tukufu na i'tiqadi ya Waislamu. Kila siku huwa twasema lau watu wangemfahamu Ibn Taymiyyah nani, wasingetulaumu ni kwa nini kila siku twaweka vikao vya kubatilisha na kubainisha uovu wa itikadi za Ibn Taymiyyah. Kila siku twasema Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya ni watu ambao kwamba walikuwa na i'tiqad za kikafiri za kupwa na za kujaa ambazo kwamba zipo katika vitabu vyao. Leo nitazungumzia suala moja tu katika hizo i'tiqad ambazo kwamba ni i'tiqad kufria za kikafiri ambazo kwamba alikuwa nazo Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya, na ni mambo ambayo kwamba yako wazi kabisa katika vitabu vyao. Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya wanaitakidi kwamba moto wa Jahannam ule ambao kwamba watachomwa ule moto wa makafiri siku ya Kiyama, kuna kipindi utafika utatoweka, fana'u nar. Yani wao waitakidi kwamba moto ambao kwamba wenye kuwachoma makafiri ule, kuna kipindi utaenda utatoweka kabisa, manake itakuwa hawaendelei tena kuadhibiwa. Na hiyo ni i'tiqadi ambayo kwamba ni ya kikafiri kwa sababu inapingana na Al-Quran Karim. Tukirejea katika Al-Quran Al-Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Baqara aya ya 161 mpaka 162 yasema, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba walokufuru, wamatu wahum kuffar, na wakafa hali ya kuwa ni makafiri, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, hao juu yao mna laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika na watu wote. Khalidina fiha, wataingizwa ndani ya moto na watadumu ndani yake milele. La yukhaffafu anhum aladhab, hawatokhafifishiwa adhabu, wala hum yundharun, wala hawatotizamwa kwa jicho la rehma. Kwa maana kufar khalidina, watadumu ndani ya moto wa Jahannam. Lakini Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya wasema la, hawatodumu ndani ya hiyo adhabu. Rejea katika kitabu Mukhtasaru Sawa'iq al-Mursala cha Ibn Qayyim al-Jawziyya kurasa 221 asema yafuatayo: fa inna an-nara, hakika moto wa Jahannam ule ambao kwamba moto watakaochomwa ndani yake makafiri, innama sa'araha shirku wa dhulm, hakika shirki na dhulma ndivyo ambavyo kwamba vilivyochochea huo moto. Fala yamtani'u, kwa hivyo hakuna kinachopinga fi rahma, yani kinachopingana na rehma, wal hikma, na hikma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal adli, na uadilifu, yani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an yutfiaha, kuzima huo moto wa makafiri, wayudhhibaha, na auondoshe, baada an akhadha alhaqu minhum, baada ya kuchukua huo moto haki kutoka kwa makafiri. Subhanallah, hii ni aqida ambayo kwamba yenye kupingana wazi wazi na Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema khalidina fiha, kufari watadumu ndani yake Mola, ndani ya moto wa Jahannam. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hivyo, lakini Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya wasema la, hapana, hakuna kinachopinga ayutfiaha wa yudhhibaha, auondoshe kabisa usiwepo. Sasa hata uondosha vipi? Utafaradhishia vipi kitu ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekipinga? Ndipo hapo tunaposema hawa wafuasi Ibn Taymiyyah, lao ingelikuwa ni waadilifu kweli kweli, lao ingelikuwa ni waadilifu na wataka haki na kuwaongoza watu na kuwatoa watu katika shirki na kufru, basi wangewatoa katika itikadi kama hizo, wangebainishia mambo kama haya, wasingeshika mambo ambayo kwamba yapo nje kabisa ya itikadi, mambo ya kawaida kabisa, usingekuwa wanapiga kelele. Ndio mambo ambayo kwamba yabainisha kwamba hawa jamaa hawana lengo la kuongoza watu na kuwatoa katika dhalalat na kufuriyati kama hizi.
Hili si kwamba twalisema sisi peke yake ama tumeligundua sisi peke yake, hata Ibnu Manhadha Albani katika Sharh Tahawiya asema yafuatayo baada ya kuzungumzia haya masala ya fanau nar ambayo kwamba sharh ya Ibn Abil Izzi, ambayo kwamba hayo masala yapo katika sharh ya Ibn Abil Izzi, asema kwamba la taghtar, usighurike, usidanganyike, bima dhakarahu sharihu, kwa yale aliyotaja mshereheshaji wa matnu Aqida Tahawiya ambayo kwamba ni Ibn Abil Izzi, yani katika sharhi yake huna hapa, wa Ibn al-Qayyim, na yale aliyotaja Ibn al-Qayyim fi Shifaa al-Alil, katika kitabu chake Shifaa al-Alil, wa Hali al-Arwah, na katika kitabu chake Hali al-Arwah, walaysa fihi ayu dalilin sarihi, na hakuna ndani yake dalili yoyote ya wazi yadullu, ambayo kwamba yajulisha ala fanai naril kafirin, juu ya kutoweka moto makafiri. Manake hapo Al-bani amraddi Ibn Taymiyyah, amraddi Ibn Qayyim al-Jawziyya, ambaye kwamba asema amethibitisha masala haya fanau nari katika kitabu chake Hadi al-Arwah na kitabu chake Shifaa al-Alil, asema usighurike na haya na yale aliyotaja Ibn Abil Izz katika Sharh al-Aqida Tahawiyya, kwa sababu kila siku tutasema Ibn Abil Izz yamefuata tu yale ambayo kwamba yani ni kama amefanya ikhtisari yale mambo ambayo kwamba itikadi ambazo kwamba ametaja Ibn Taymiyyah katika Minhaj Sunna na vitabu vyake vingine, mambo yake machache sana katika ile sharhi. Kwa hivyo hii ni itikadi mbovu ambayo kwamba yapingana na Al-Quran Karim. Qur'ani utasoma aya nyingi zikiwazungumza makafiri khalidina fiha, khalidina fiha, khalidina fiha, lakini Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya wasema kwamba itikadi hii wasema kwamba moto wa makafiri utakuja kutoweka. Na Albani pia amewaradi kwa kusema kwamba la, hakuna dalili juu ya hili suala. Na insha Allahu taala tukipata wasaa wakati mwingine tutakuja kuyabainisha masala haya kwa ubainifu, na tutanakili nususi tele kutoka katika vitabu vya Ibn Qayyim al-Jawziyya na kutoka katika vitabu vya Albani, kama maneno mingi ambayo kwamba tunayojua insha Allahu taala. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.